Hapana, you do the right thing at the right time, and when you do the right time unafunguka tu wakati huo, basi inapendeza. Kibao safi sana, ambapo naona hiyo wakati nazidi kusonga mbele, ningependa tu kuzungumza masuala mawili sana. Yaani usisahau kujipenda mwenyewe. Ya, usisahau kujipenda. Wakati mwingine huwa anakaa hivi nasema, bwana, hey Mungu, ukifungua milango, I need to have to go for a holiday, by the way, because of every fatigue that it has gone through preparing and fasting and praying to God about to see that the vision stands. It needs a time that tunafikiria about God, I need to have to go for a holiday, not even just local holiday, for a holiday, for a real holiday, because it has not been an easy thing. It has costed God to see things work out. So when you think that it is God that katika ulimwengu wa kiroho ukiona vitu vinafanyika in the physical, it is that in the physical, in the spiritual, there is a battle that you've fought that can bring some barriers in your life. Yani watu wengi, hata ukiangalia kwenye ukoo wako, kwenye jamii yako, kuna watu ambao they have never hawajapenya kwenye maeneo na walikubaliana na hali kwamba hiyo sio sehemu yetu. So you are setting a standard, you are breaking the barriers. Yeah. Na huwezi break barriers wakati ambapo umesema tu sasa, mimi nitafanya alafu nakaa. Lazima utaingia battleground. Na battleground pale hivi kuna miereka. Yeah? Kuna miereka ambayo utakumbana nayo, kuna kufukuzwa utafukuzwa, kuna kudharauliwa utadharauliwa, kuna vitu vitafanywa, madharau yote yatainuka, kuna vitu utafanyiwa kwenye battleground. Wakati ambapo unafanya uko kwenye battleground uko Somalia, kuna vitu utapitia. Kuna vitu vingine utaona tu kama hii ni madharau tu. Yeah. But you have to humble, because God has said, I want me to raise you to be God raises the humble. Wanaonyenyekea wakati ambapo hata wahitaji kunyenyekea. Na wananyenyekea. Hata Yesu alinyenyekea hadi akaenda kwenye msalaba. Kwa sababu ilikuwa ni kazi yake, ilikuwa ni kazi ya Mungu. Kuna vitu utafanyiwa leo ambavyo ukiviangalia unatamani kusema hey, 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 lakini hiyo ndio mchakato mzima. The moment you've succeeded in this life, jipatie ka holiday. Jipatie ka holiday. Jipatie ka holiday wakati ambapo Mungu amekusaidia. Yeah? Unaingia kwenye ile nini, the fulfillment of God. Yeah? Unaingia kwenye fulfillment of God. Unaingia kwenye eneo ambao mimi hupenda kusema Rehoboth. A Rehoboth place is a place whereby it's a place wide open of space. It's a place of a room enough. It is a most famous associated with Isaac, who named a well Rehoboth after the Philistines stopped disputing his right to the water, signifying a place of peace. Oh my God, it's my prayer to reach in a place of peace. Yeah, nifike tu Rehoboth yangu, a place of prosperity. Vitu vinakuwa na divine to provision. Oh my God, it's my portion this morning, God. As Cantona Joseph, it is my portion. A place of peace, a place of prosperity, a divine provision where there's finally a room to flourish in the land. Which is my portion this morning. Dear listener, ni chemsha bongo naongelea, nishaanza. In Genesis 26, Isaac's servants dug well. Not well, just wells. But they were repeatedly forced to leave them because the local Philistines claimed them. Mtu anachimba kisima, ukitaka kutulia hivi kidogo, ni yetu, ni yetu, ni yetu, wanakutoa. Unachimba kisima, unataka kutulia kidogo, wala hapana, ni yetu, ni yetu, ni yetu, wanakutoa. Wakati ambapo unataka kutulia hivi, hapo ndio unapata sasa, ndio sasa wanakupiga teke, wanakusinikiza. And the husband of Gerar did not contend with them for it. It was a peaceful well. And Isaac's declaration was, Isaac called the name of the place Rehoboth. Say, and we shall be fruitful in the land. Genesis 26:22. Mimi nimechimba visima sana. Nimechimba visima, nimechimba visima. Naweza kueleza kwamba hii station nilipiga msumari ya kwanza hapa.
Lakini kila wakati ambapo unataka kutulia, unapata umepigwa teke, umepigwa teke, na nimesonga. Kasonge, kasonge, kaende, kaende. And I make the Cantona Group PLC to be a place of refuge, a place God to see, a place of flourishment. I see people buying cars, people buying plots. I see people manifesting. I see prosperity in people because there's a divine provision. There is a room for divine provision. There is a flourishment in the ministry. It's not a place whereby unaingia tu unapata tu you don't want to move because there is a divine provision. As an apostle, breakthroughs and restoration. I know I am in that journey. Because mtu hawezi kuwa associate na mimi alafu anabakia vile alivyo. Aje? Mtu atakuwa associated na mimi na huyu Mungu ambaye namwabudu alafu anabakia vile alivyo. Aje? Because God has called me to facilitate spiritual breakthroughs and restoration in people's life. This is the prayer that I always pray, that God impact people, empower people, and inspire people. And I am moving my messages in that direction. Because I know there is a breakthrough that is coming and restoration. Because often through prayers, prophetic teachings, and leadership within the faith community. But we have to confront spiritual forces and achieving breakthroughs in life circumstances. We have to go for that divine restoration. Vile vitu ambavyo shetani haviweza kuweza kuiba, parare, nzige, parare. Vitu ambavyo vimeliwa na madumadu. Inaweza kuwa ni afya, baraka zimechukuliwa, miaka imepotea, vimeliwa na nzige. That we have to have fervent heartfelt prayers. To break these things, we have to be people who pray and have faith. We are fasting, we are praying, we are asking God persistent in faith. But remember, faith without action imelala. I was studying the survey of book of James yesterday. That it is said that we have to work. After we have prayed, we have to put our faith in work. We should not be lazy. The book of James inafukuza, inakemea uzembe. Lazima tuwe tunahitaji fulani. Like we are in persistence as we pray. Because you have a message of hope. You have a divine purpose and the promise of new season. There's a new season. As we empower you, the God equip people to live purposeful lives and fulfill their destinies by experiencing God's power to restore. As an apostle of breakthroughs and restoration, I know that I have not said any other day that that is the calling that God has given me. And as an apostle, people who associate with me, in this, there is a man in this man. We've seen him, tumemuona, tumemjua, tumezaliwa na yeye. Na kweli anaposema vitu vinafanyika na vinatendeka, ameishi kwenye hayo maisha. Kwenye Rehoboth yako Ni wakati wa kuweza kujipenda pia. Usijinyime. Yeah. I love cars. Wakati ambapo ndakuwa natembelea magari kama nguo, usinione vibaya. Napenda sana viatu, sneakers. I have them many. Napenda sana. Napenda sana. Nikiviona hivi, wakati ambapo nataka kupiga pamba nitoke, si hangaiki kufikiria. Yeah. Nikiingia hata vijijini, vile viatu vya vijijini pia viko vinanisubiria. Yeah. Yeah. I love jeans. Yeah. And because now God is calling me into ministry. Yeah, in that sasa nitaanza kuvaa suit, lakini sikuwa napenda suit. Yeah. But I have to shape myself. Yeah. Katika ulimwengu tuliopo, kila mtu yuko kwenye pilika za kufukuzana na jambo fulani. Tukubaliane. Watu wako kwenye pilika za kufukuzana mambo. Hata saa hii kuna watu wanapigana na jam. Wanapigana na vile wataenda ng'ambo. Wanapigana, kuna vitu, mwingine anataka kwenda ng'ambo kusoma, mwingine ameolewa anaenda ng'ambo, mwingine anatamani tu apate mzungu aingie ng'ambo, mwingine anatamani akuje Afrika, mwingine anatamani kwenda kuingia hapa Ulaya, mwingine anatamani kwenda hapa Asia. Kwa sababu I'm saying hapa Asia kwa sababu tuko hapa Asia. We are in Japan now as I'm speaking. We are here in China, in Singapore. Yeah. Mwingine anatamani kuingia hapa hivi Australia. Yeah. People, mwingine anatamani kuingia hapa Marekani. Mwingine anatamani kuingia hapa Afrika. Yeah. We are all over as a station. Mwingine anatamani tu kuingia hapa Dubai kufanya shopping. Na mwingine anatoka Dubai. Kuna watu kuonesha upendo, aidha hawana muda huo. People are very busy. Unatamani mtu akuoneshe upendo. Watu wako very busy. Wanafukuzana na life. Hao wanakuonesha kwa namna ambayo ni tofauti na ile ambayo ulikuwa unatamani, unataka. Baada hey, hamunipendi, hey, mmenitenga, hey, hamunijali, hey, hata mniambii kitu, hey, hata mkifanya kitu mnajificha, hey, waacha kuhangaika na watu. Watu kuingizana na mambo yako, kimbizana na yako. Hii imenibeba sana miaka mingi to learn my lesson and to run my race. Na haiwezi nipata nafasi ya kuweza kukataa kuwashauri watu because that is my area of calling. I will advise people, not only people who are close to me, but even the world, on the right step that they have to take. When they take to God be the glory. Kwa kila ambacho hawafanyi, jifanyie kitu mwenyewe. Wewe kitu mwenyewe kuliko kuendelea kusubiria hadi watakapopata muda na nafasi. Wewe sio shabiki. Wewe sio shabiki. Watu wanakimbia kwa kiwanja, wewe unawaangalia wakikimbia. Wakikimbia wewe pia wewe kimbia mbio zako. Learn to maintain your lane. Run your race. Run your race. Yeah. Yesterday I talked about running your race. Run your race. I don't know if you want me to speak that one and repeat it today. But I think that I elaborated it very clear, and even I have written, nimeandika habari kuhusu hiyo jana about running your race. Nafasi ya kufanyia unachotaka, anza kujifanyia mwenyewe. Hey, waniandiki kazi, wewe si ujiajiri. Hey, hawaniajiri, wewe jiajiri. Jiajiri tu. Wacha kusumbuana na watu ambao wamekufukuza kazi, wamekufukuza kwenye maeneo majukwaa yao. Wewe jifanyie kitu. Hey, jifanyie tu hiyo yako kidogo hiyo ambayo inakaa kama sio kitu. You are practicing what we call faith. Yeah? And persistent, it gonna blossom. Inaenda kukua. Tafuta muda wa kujifanyia vitu vinavyokufurahisha. Pata muda wa kujitoa, kujilipua hapa nje mwenyewe. Pata muda wa kupumzika kabla haujaishiwa nguvu kabisa. Ikifika saa ya kwenda kulala, lala vizuri kama mtoto mdogo. Acha kulala kama unawaza. Yeah? Lala kama mtoto mdogo. Wewe maana mtoto mdogo akilala. Yeah? Maana mtoto mdogo akilala. Alafu awekewe mnyonyi kwa mdomo. Yeah. Yeah. Analala alafu anajisikiza alafu kidogo anaendelea kunyonya. Yeah. Pata muda wa kujinunulia nguo nzuri, kujinunulia vitu vizuri unazopenda. Kama ni saa, pambana, piga kitu nzuri. Usisahau kuwa enda holiday. Kuna watu wataanza kujua unachokitaka baada wewe mwenyewe kujifanyia. Baada ya kuanza kujipenda mwenyewe na kuonyesha kwa vitendo. Unapowafurahisha wengine, uwe makini usisahau kujipenda mwenyewe. Wewe utafanya nini kuanza kujipenda leo? Yeah? Yeah. Unajipenda ama wewe ni mtu ambaye namna hiyo kila siku anasema bana hawanipendi, hawafanyi kitu fulani? Do something for yourself.
And see what God is going to open up. Unahitaji tu kuchukua tu kwa step moja kadogo tu, ka hatua ka imani kadogo tu, then you go for it. Yeah? The future is calling you. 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 Good morning.